Ni matumaini yangu utakuwa poa kabisa popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa Talent TV. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine tunakutana kunako mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka ni Facebook, Instagram na hapa YouTube. Basi nikuombe tuazime macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi tufahamishane kile ambacho kimejiri kunako anga za michezo za kitaifa. Kubwa zaidi pia unaweza kuungana na sisi huko nilipokutajia mwanzoni ili uweze kupata taarifa zetu zote, lakini pia tuambie unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Chia comment hapo chini, itakuwa ni poa sana. Basi hakikisha pia una subscribe, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, kuna changamoto ambayo ilitokea kuelekea kwenye tamasha la Simba Day, na changamoto yenyewe ilitokea ni kuchelewa kwa jezi. Na jezi ambazo ziliweza kuja zilikuwa ni jezi 4,000 tu, na hadi kufikia majira ya saa 7 mchana zilikuwa zishakamilika, yani zimeuzwa zote na watu waliweza kuingia wakiwa wamevaa jezi zao zile ambazo zilikuwa ni za msimu wa 2021 22, au sio? Na namzungumzia SportPesa, ndiye alikuwa akionekana sana, licha ya kwamba ni mdhamini ambaye aliweza kumaliza muda wake na Simba. Mdhamini mpya tunamfahamu ni M-Bet ambaye ndiye ni mdhamini mkuu ambaye atakuwa naye Simba kwa takribani miaka 4, kitu kama hicho, 4 5, kitu kama hicho. Sasa jezi zilikuja ni chache, watu wakadoubt sana, Vunjabei imekuwaje? Fred Vunjabei ndiye aliweza kupewa jukumu la kutengeneza jezi na kuziuza, au sio eh? Namna hiyo. Sasa jana wakati anafanya mahojiano na moja kati ya kituo cha television, Fred Vunjabei ama mwite Fred Ngajiro Vunjabei aliweza kuzungumza maneno haya. Anasema hata mimi niliumia jezi kuchelewa. Usafirishaji umekuwa shida kubwa kutokana na mambo mengi kwa sasa, lakini kuanzia Jumatatu jezi zitakuwa zimefika. Hayo ni maneno ambayo amezungumza Fred Vunjabei. Jumatatu yenyewe ambayo amezungumzia ni hii ya leo ambayo tunayo leo Agosti 15 leo. Sasa wanasimba ambao labda mmekuwa mkiuliza jezi itakuwaje, Fred ameweza kuachia kila kitu kipo wazi. Kwa hiyo muda wote kufika hivi sasa nadhani watakuwa wameweza kutangaza ama watatangaza kwamba jezi zitakuwa kwenye maduka gani na gani na gani. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kukaa kwenye mitandao ya kijamii ya Simba ili kuweza kupata info zaidi kwamba ni wapi ambapo jezi zitakuwa zinapatikana. Pia hata sisi tukipata info hizo basi utakuwa unazipata hapa hapa Talent TV, na kumbuka pia unaweza tu kuungana na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube. Langu jina Liswale. Mimi niseme sina la ziada. Share comment hapo chini upande wa comment. Familia ya Talent itakuwa inakuwa zaidi. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Let me sign out. Ciao.